Leo tunaendelea tena na mfululizo wa masomo kutoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu. Na leo tutakuwa tunaangalia sehemu ile ya kutimia kwa ule ujumbe ambao Malaika Gabriel aliuleta katika nyumba ya Zekaria pamoja na mkewe Elizabeth. Tutakumbuka katika masomo yaliyopita kwamba malaika alienda kwanza hekaluni ambapo kuhani Zekaria alikuwa akihudumu. Malaika alimkuta hekaluni na akazungumza naye, na ujumbe aliyomwambia akamwambia, Elizabeth mkeo atakuzaliwa mwana ambaye utamwita jina lake Yohana, na akamweleza kabisa na kazi ambayo Yohana ataitenda. Lakini pia tunaambiwa, tulishaona pia jinsi ambavyo malaika huyo huyo alienda katika mji wa Nazareth huko Galilaya, ambapo alienda kwa mwanamwali ambaye jina lake ni Mariamu. Hapo haikuwa hekaluni, ilikuwa ni nyumbani kwake. Akampa ujumbe kwamba umepata neema machoni pa Mungu na utachukua mimba na kuzaa mtoto ambaye utamwita jina lake Yesu. Kwa tuna jumbe mbili kutoka kwa malaika Gabriel ambazo tuliziona katika wiki iliyopita. Labda mtazamaji, nikupe tu kitu jiografia kidogo. Hapa Yerusalemu ambapo ujumbe ulienda kwa Zakaria na Nazareti Galilaya, umbali wake ni kilomita 148. Kwa mtu mwingine anaweza kadhania labda malaika alitoka hapa alafu akaenda nyumba nyingine hapo. Hapana, ilikuwa ni maeneo mbali. Kwa hata pale ambapo tuliona jinsi ambavyo Mariamu alisafiri kwenda kumwona Elizabeth, napo ni mbali pia. Hiyo ni kwa ajili tu ya kusaidia kijiografia. Sasa siku ya leo tunakwenda kuona kutimia kwa lile neno ambalo malaika alimwambia Zekaria. Nitasoma mstari wa 57 hadi mstari wa 64. Ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeth zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemwongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohana. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumwita. Akataka kibao, akaandika ya kwamba jina lake ni Yohana. Wakastaajabu wote. Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia, akaanza kunena akimsifu Mungu. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo kuzaliwa kwa huyu mtoto Yohana kulikuwa ni muujiza. Muujiza wa kwanza ilikuwa kwamba amezaliwa na wazazi ambao ni wazee. Tena si kwamba ni wazee tu, lakini Biblia inasema kwamba Elizabeth alikuwa tasa. Yaani maanake sio kwamba tu alikuwa mzee, lakini ilikuwa imeshathibitika kwamba hawezi kuzaa, kwa hata kama angelikuwa ni kijana. Lakini bado Mungu hawezi kuzuiwa na uzee, wala hawezi kuzuiwa na utasa, wala hawezi kuzuiwa na umbali. Hakuna kiwezacho kumzuia Mungu anapotaka kufanya kitu katika maisha yetu. Na tumeona jinsi ambavyo jambo hili lilikuwa ni la furaha kwa majirani, na wakaona kwamba Bwana amemuongezea rehema zake. Kuzaliwa kwa Yohana kulikuwa ni muujiza kabisa. Na siku ya 8 tunaona jinsi ambavyo walienda kufanya sikukuu.
ya kumtahiri. Kutahiri katika Israeli lilikuwa ni jambo kubwa mno, kwa sababu ndio neno ambalo lilikuwa kiapo cha Mungu na Abraham. Mungu alimpa ishara hii Abraham kwamba atatahiri yeye, kila mtoto wa kiume atatahiri, hata mtumwa ambaye anakaa nyumbani mwake atatahiri. Na ni Israeli tu ambao walikuwa na tahiri, na ndio maana mataifa mengine yote walikuwa wanaitwa wasiotahiriwa, kwa sababu tohara ilikuwa ni agano la Mungu na uzao wa Abraham. Tofauti na leo, leo tunapofanya tohara hatufanyi kama agano wala hatufanyi kama jambo lenye maana ile ya kiroho, kwa sababu tohara sasa imebadilika, ni tohara ya rohoni ambayo inatakiwa, sio tena tohara ile ya mwilini. Lakini katika wakati huu hilo jambo lilikuwa ni jambo kubwa. Tena katika siku hiyo ya tohara ilikuwa ndio siku ambayo jina linatolewa kwa mtoto. Kwa ndio maana hapa tunaona jinsi ambavyo Yohana naye akapewa jina, na ilikuwa ni ajabu kwa sababu mke wake alisema aitwe Yohana, na Zakaria alipopewa nafasi ya kuandika naye akaandika Yohana, na alipomaliza tu kuandika Yohana, pale pale mdomo wake ukafunguka, ulimi ukafunguka, na akaanza kumtukuza Mungu. Sehemu ambayo ningependa pia kuisoma ili kuona mwendelezo ni kuanzia mstari wa 65 na mstari wa 66. Anasema, na wote walioyasikia wakayaweka mioyoni mwao, wakisema, mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Ina maana kwamba habari zikawa zimesikika sasa, mambo yalivyokuwa na jinsi ambavyo alivyochukua mimba huyo mama akiwa katika umri huo mzee, lakini pia na ishara hizi zote hizi, hata ile kwamba babake alikuwa bubu kwa kipindi chote, na watu wanaanza kupata habari kwamba kumbe alitabiriwa na malaika. Yale yote yakaanza kuwafanya watu waanze kuwaza, haya mambo yatakuwaje, na huyu mtoto atakuwa ni mtoto wa namna gani? Hebu tuone unabii ambao ni wimbo ambao ni wa unabii ambao huyu baba sasa Zekaria aliweza sasa kuimba mbele za Mungu. Katika mstari wa 67 anasema, na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu, akatabiri akisema, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake, kama alivyosema tangu mwanzo kwa kinywa cha manabii wake watakatifu, tuokolewe na adui zetu na mikononi mwao wote wanaotuchukia, na ili kuwatendea rehema baba zetu na kulikumbuka agano lake takatifu, wapo aliyomwapia Ibrahimu baba yetu, ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu, kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zetu zote. Nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye juu, kwa maana utatangulia mbele za uso wa Bwana, umtengenezee njia zake, uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao, kwa njia ya rehema za Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia, kuwaangaza wakao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Katika wimbo huu ambao ni utabiri, tunauona unazungumza habari za watu wawili. Sehemu ya kwanza ameanza kwa kumwadhimisha Mungu. Amemwadhimisha Mungu. Lakini baada ya kumwadhimisha Mungu, tunaona jinsi ambavyo Anaanza kuzungumza, anazungumza kwanza habari za Yesu. Anazungumza habari za Yesu kuanzia mstari wa 68 mpaka mstari wa 75. Anazungumza habari za Yesu, anasema kwamba Bwana amewakumbuka watu wake. Anazungumza habari za mkombozi. Anazungumza kwamba yeye ndiye pembe ya wokovu. Pembe ya wokovu manake mfalme, manake uwezo. Kama tujuavyo, nguvu ya wanyama walio na pembe uko katika pembe yao, na ndio maana hapa anasema juu ya pembe ya Daudi, katika uzao wa Daudi, katika mlango wa Daudi. Kama angelikuwa anazungumza habari za Yohana hapa, asingezungumza habari za mlango wa Daudi, kwa sababu Daudi ni wa kabila la Yuda. Yeye huyu Zakaria na mkewe Elizabeth, wao walikuwa ni uzao wa kuhani ambao ni uzao wa Lawi. Kwa hiyo anapozungumza hapa mlango wa Daudi, moja kwa moja anamzungumza Yesu. Anasema tuokolewe na adui zetu. Kwa hiyo hapa anatangaza habari za, anamtukuza Mungu. Na pia ukisoma pale ambapo malaika aliongea na Zakaria, utakumbuka kabisa kwamba malaika alimwambia kabisa, alimwambia kwamba mtoto huyu atakuwa mtu wa namna gani, atatangulia mbele za Bwana, ataitengeneza njia ya Bwana. Kwa hiyo alikuwa ameshapata ule ujumbe. Sasa anaongea akiwa katika ujazo wa Roho Mtakatifu, akiongea akimtukuza Mungu kwa ajili ya ahadi ya Mwokozi ambaye ni Yesu Kristo. Na anasema tuokolewe na adui zetu, na tunajua sote kwamba adui mkubwa wetu ni dhambi. Yesu Kristo ndiye ambaye alikuja kama Mwokozi, na tutaona katika sehemu zingine jinsi ambavyo Mungu alimwambia hata yule aliyekuwa amemchumbia Mariamu, Yusufu, akamwambia kwamba mchukue mkeo, kwa maana ujauzito alionao ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na atazaa mwana na utamuita jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa Yesu Kristo alikuja ili awe Mwokozi, alikuja ili atuokoe kutoka kwenye adui mkubwa ambaye ni Ibilisi na jinsi anavyotutesa katika dhambi. Utaona kwamba adui mkubwa ambaye tunaye ni dhambi ambaye ndio inawatesa wanadamu. Ni kweli kwamba duniani kuna mambo mengi ambayo yapo, kuna uovu mwingi ambao unatokea, lakini nyuma ya uovu wote huo ni dhambi. Na ndipo ambapo neno la Mungu likiingia ndani ya maisha ya mtu, Mungu anambadilisha huyo mtu, anamfanya kuwa kiumbe kipya, anambadilisha. Kwa sababu kama kuna ugomvi, kama kuna vita, kama kuna kila aina ya uovu utaje wote ule, unaotokana na dhambi ambayo ndani ya moyo wa mwanadamu. Lakini Yesu Kristo anapoingia ndani ya moyo wa mwanadamu na kumtakasa huyo mtu, basi anapata ushindi dhidi ya tendo lingine lote lile la dhambi. Na tumeona katika mstari kama huu wa 72 anapozungumza hapa kwamba ili kuwatendea rehema baba zetu na kulikumbuka agano lake takatifu. Utakuta anapozungumza habari za agano lake takatifu, tunaweza tukakumbuka hata pale ambapo Yeremia aliweza kusema alipotabiri katika sura ya 31 kuanzia mstari wa 31, anapozungumza kwamba Mungu anasema kwamba nitafanya agano jipya na watu wangu, agano ambalo litakuwa kama sio lile la kwanza. Anasema kwamba nitaziandika sheria zangu ndani ya nia zao, ndani ya mioyo yao. Anazungumza juu ya agano jipya, anazungumza juu ya badiliko ambalo litakuwa ndani ya mioyo ya wale watu ambao wamemkubali Bwana na Mwokozi. Sehemu ya pili katika wimbo huu au katika unabii huu wa Zakaria tunauona katika mstari wa 76 hadi wa 79. Tunaona pale sasa anatabiri juu ya mtoto wake, anamwambia mwanawe kwamba utaitwa nabii wake aliye juu. Sasa hapa anamwadress mwanawe. Sasa of course katika hali ya kawaida unakaadress katoto kachanga ambako kana siku 8, Pale ni kwamba anatoa unabii wa Roho Mtakatifu akimtabiria yule mtoto, kwa sababu anao ujumbe wa Roho Mtakatifu. Anasema utaitwa nabii wake aliye juu, utatangulia mbele za uso wa Bwana, umtengenezee njia zake, uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao kwa njia ya rehema za Mungu wetu. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo kazi ya Yohana ilikuwa ni kubwa. Yohana ni nabii. Yohana ni nabii ambaye katika kipindi kile ni kama ndio nabii wa kwanza baada ya ukimya wa miaka 400, kwa sababu baada ya nabii Malaki ambaye ndiye wa mwisho ambaye amerekodiwa katika Agano la Kale, kulikuwa na kipindi cha miaka 400 ambacho kilikuwa kipindi cha ukimya, kipindi ambacho Mungu alikuwa anaonekana kama yuko mbali. Walipita katika vipindi vingi vya kukata tamaa, walikuwa wanajiuliza Mungu atatutokeaje? Lakini sasa Mungu amewajilia watu wake na Mungu amemchagua Yohana ili aje aweze kuwa nabii mbele za Mungu. Anasema kwa njia ya rehema za Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia. Kwa Yohana anabeba ujumbe mzito ambao rehema za Mungu zinaonekana. Anasema kuangaza wakao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Huyo ni Yohana analeta ujumbe, na ndio maana atakapoona huko mbele tutaona jinsi ambavyo alisimama katika kazi ile ya kumtangulia Bwana Yesu. Lakini pia tunajifunza kitu hapa kwamba kama neno la Mungu linavyosema kwamba mtu anapompa Yesu maisha yake, mtu anapo mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, neno la Mungu linasema kwamba anafanyika kuwa kiumbe kipya. Ya kale yanapita, Biblia inasema kwamba tazama yote yamekuwa ni mapya. Ndivyo anavyosema katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Anasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Huu ni ujumbe ambao unaonyesha ile kazi ambayo Yesu Kristo anaitenda ndani ya maisha muamini. Na hii ninaifananisha nikisoma katika mstari wa 20, anasema basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anaishi anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Pale ambapo mtu anapofanyika kuwa kiumbe kipya, anapokea neema, kiasi fulani cha neema ambayo ilikuwa juu ya Yohana, kiasi fulani cha neema ya kuweza kumwambia mtu mwingine habari za wokovu, habari za neema ya Mungu ambayo ameitoa kwa wanadamu wote. Yohana alifanyika kuwa mjumbe, kama vile ambavyo Malaki katika sura ya 3 mstari wa 1 ameeleza akisema kwamba angalia, nitamleta mjumbe mbele zangu. Kwa hiyo Yohana amepelekwa kama mjumbe, amepelekwa kama balozi, amepelekwa mtoa taarifa, kama mwandaaji wa njia ya Bwana. Kwa ndivyo pia ambavyo tunapokuwa tumemfuata Yesu, tunapokuwa tumemwamini Yesu, Yesu pia anatupa sehemu ya kuandaa njia kwa ajili ya watu wengine pia, ili watu wengine pia wapate kumjia Yesu Kristo. Katika sehemu hii ambayo tumeiangalia, tumeangalia mambo makubwa mawili, kwamba kulikuwa na ahadi ya kuzaliwa kwa watoto. Mtoto mmoja ni Yohana ambaye yeye ametumwa kama manabii wa kumtangulia Bwana Yesu kuandaa. Lakini mtoto wa pili ni Yesu Kristo mwenyewe. Mpaka hapa tumesoma, bado hatujafika mahali ambapo Yesu sasa anazaliwa, lakini imebidi atangulie Yohana kwa Kwa sababu Yohana kazi yake ni kwa ajili ya kuandaa mahali kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa somo hili, ninapenda kukutia moyo na mimi pia tujitie moyo tukijua kwamba kila ambacho Mungu anakiahidi katika maisha yetu anakitenda. Mungu ni mwaminifu, yote aliyoyasema katika maisha yetu atayatenda. Inawezekana Mungu amekwambia jambo, inawezekana Mungu ameshafanya kitu fulani, ahadi katika maisha yako. Napenda kukuambia kutokana na neno la Bwana hapa kwamba Mungu ni mwaminifu, siku itatimia ambayo Bwana yeye atatenda. Tusimame katika neno lake kwa sababu Mungu hataliacha neno lake. Mungu na akubariki, Mungu na akusimame pamoja na wewe. Amen.